Sana watazamaji wetu katika somo la leo. Leo tunaangalia riwaya Chozi la Heri. Tunalo swali hapa la dondoo na majibu. Kama ni wakati wako kwanza kutazama video zetu, chukua nafasi hii, bonyeza subscribe, alama ya like na alama ya kengele, na tutashukuru sana. Kwa wale ambao ni subscribers, tunataka kuwashukuru. Leo tutakuuliza jambo moja peke yake, bonyeza like kwa video hii. Swali unaambiwa, nakumbuka asubuhi ya pili baada ya mtafaruku kuanza, nilikuwa sebuleni na wanangu tukitazama runinga. Eleza muktadha wa dondoo hili. Msemaji ni Kaisari, anaambia Ridhaa walikuwa katika kambi la wakimbizi. Alafu Kaisari alimsimulia Ridhaa kadhia zilizotokea baada ya uchaguzi. Eleza nafasi ya msemaji katika kuwakuza wahusika wengine riwayani. Nafasi ya msemaji, yani Kaisari, amekuza wahusika wengine vipi katika riwaya hii? Hilo ndilo tutakuwa tunaeleza, na utapata kwamba Kaisari amekuza wahusika akiwemo Ridhaa, wakiwemo watoto wake na kadhalika. Kwa hivyo Kaisari ametumika kuonyesha jinsi ukimbizi ulivyovunja hadhi ya aliyekuwa waziri wa fedha. Anaonekana aking'ang'ania chakula na wakimbizi wengine. Anawasilisha matatizo yanayowakumba Lime na Mwanaheri kambini. Wao wanapigwa na matone ya mvua kwa kukosa makazi. Anaonyesha mabadiliko ya kiwajihi yaliyowakumba Subira. Kwa hivyo tunaangalia jinsi ambavyo Kaisari ametumika kuwakuza wahusika wengine. Kama ametumika kuonyesha yule alikuwa waziri wa fedha, yaani Ridhaa, jinsi ambavyo anang'ang'ania chakula na wakimbizi wenzake. Alafu jinsi watoto wake waliumia, Lime na Mwanaheri, na pia anaonyesha mabadiliko ya kiwajihi yanayomkumba Subira baada ya kuvamiwa. Ukurasa wa 16. Ametumiwa kubainisha malalamishi ya Tetei kuhusu ubaguzi unaoendelezwa dhidi ya wanaume. Alafu ametumiwa kubainisha bidii ya Mwekevu, ama Mwekevu anajitosa kwenye uga wa siasa na kuomba kura kama walivyofanya wanaume. Kwa hivyo unaona jinsi ambavyo anatumika kuwakuza wahusika wengine kama Subira, kama Tetei, kama Mwekevu. Mwekevu ni mwanamke ambaye alikuwa anang'ang'ania uongozi pale akishindana na Mwanzi. Alafu ametumiwa kuonyesha ukatili wa kijana aliyevalia shati lililoandikwa Hitman. Analirushia bomu la petroli gari lilokuwa likipinduka, kana kwamba alikuwa akinyunyizia viwavi dawa. Tumefika katika mtazamaji, anaonyesha utu wa mhusika Tulia. Tulia alienda kwa nyumba ya Kaisari ili kuwaokoa wakati wa uvamizi. Alafu ametumiwa kuonyesha umaskini uliowakumba Makiwa na wenzake katika mtaa wa Sobela. Kwa hivyo tunaangalia jinsi ambavyo yule Kaisari ametumika kuwakuza wahusika. Kama anatumika kuonyesha yule kijana alikuwa anarusha bomu ya petroli, jinsi ambavyo amekosa utu, jinsi ambavyo ni katili. Pia anaonyesha jinsi ambavyo Tulia aliwasaidia, utu wake Tulia unaonekana pale. Alafu Anaonyesha jinsi ambavyo umaskini ulivyokuwa. Pia anatumika kusawiri tabia ya ufisadi ya Bwana Kute. Bwana Kute anatumia ujanja ili kupata mafungu zaidi ya vyakula vya msaada. Twende katika swali linalofuata. Tambua mtindo uliotumika katika dondoo hili. Ni mtindo upi ulitumika? Ama ni mbinu ipi ilitumika katika dondoo hilo? Mbinu ambayo ilitumika ni mbinu rejeshi. Halafu tunasema msimulizi anasimulia matukio yaliyotukia awali. Ile ni mbinu rejeshi, pia inaitwa kisegere nyuma. Eleza jinsi mbinu uliyoitaja katika swali linalopita, jinsi ambavyo ilitumika kukuza maudhui katika riwaya. Ni jinsi gani ile mbinu ya mbinu rejeshi ilitumika kukuza maudhui katika ile riwaya. Hili swali lina majibu mengi sana na itabidi kwamba tusome baadhi ya majibu katika video hii na majibu mengine utayapata katika video itakayofuata. Kwanza, kupitia mbinu rejeshi maudhui yafuatayo yanakuzwa. Ushirikina. Ridhaa anakumbuka matukio kama vile kupepesa kwa jicho lake la kulia kwa muda wa wiki mbili mtawalia, kuna kuanguka kwake bila kuona kilicho mkoa na jeshi la kunguru lilitua katika paa la maktaba yake. Aidha, anakumbuka milio ya kerengende na budi usiku. Matukio haya yote yanaonyesha nini? Yule mhusika Ridhaa alikuwa na ushirikina. Jicho lake linapepesa, anaonyesha kwamba kuna jambo baya litatendeka. Kwa hivyo matukio haya yote ni ishara ya mambo mabaya ambayo yangetokea. Kuna maudhui ya ubabe dume. Ridhaa anakumbuka maneno ya marehemu mama yake kuwa. Alafu kuna usaliti. Kendi ambaye alikuwa jirani wa Ridhaa anamsaliti Ridhaa na kwa kuteketeza jumba lake pamoja na jamaa wake. Kuna uharibifu wa mali, jumba la Ridhaa linateketezwa. Aidha, mahindi katika shamba la Ridhaa yanateketezwa. Kwa hivyo haya ni maudhui ambayo utayapata katika ile mbinu ambayo imetumika pale. Tumefika mwisho wa somo hili. Mtazamaji, kuna maudhui mengine tumejadili katika video itakayofuata. Kwa hivyo ujaribu kutazama.